Kumkaribisha. Sioni hiyo mikono naona. Tempo DJ. Today, being your birthday, we decided for once we are also going to inconvenience ourselves, all of us, for you and to celebrate you. I know you don't get to hear it many times. I know watu wa Life Pool wananiangalia nini Rafi anafanya, msinilete. Hadi Bishop ambi yangu vitu kama hizo nitamwambia kwa public. Bishop, we love you. We celebrate you. You are such a special man. Sisi tunakupea maua yako ukiwa hapa when you can still smell them. We don't take you for granted. We don't take your wisdom for granted. We don't take your investment for granted. Thank you for always going out of your way to invest not just your resources, but also investing your personality in so many of us. Wengine wetu tulikuwa wajinga, tulikuwa mangunu, tukapatana na wewe, ona vile sasa tunang'aria watu Waiyaki Way. God akubless sana. So tunataka tudedicate Bishop one song. Mko tayari? Mko happy birthday to you. One more time. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Bishop. Happy birthday. Wapi kelele?
Tuko poa, bado tuko kwa bash ya Bishop, bado tunajibamba, tunasherekea, tuna feed nao wase wote, si ndio? Over 1,000 people.
Asanteni sana kwa kuhudhuria karamu hii. Nimekuja hapa na mabeshte zangu na
To lift up both of your hands hivi, inua mikono mbili hivi, alafu you wish Bishop a happy birthday. Happy birthday. One, two, go.
I don't think people were expecting such a huge number. And the fact that our bishop talks about supporting men and what he's done for his birthday is out of this world by the it's amazing.
My dad in heaven and also celebrating our bishop. Si ni sawa sawa? Si tunampenda? Si tunampenda? Si tumwambie happy birthday? Haya, asanteni sana.
It's good to celebrate life, si ndio? Na tunashangilia Mungu kwa sababu ya maisha ya Bishop. Amen. Na nikasema sitaachwa nyuma akifanya hii birthday nimekuja. Amen. Niko na daktari hapa na bado ananiangalia na shangaa ni mimi. Ni kweli ni mimi? Daktari ni mimi.
unanyolewa sare, makucha unakatwa sare, kuoga tu ndio utamalizia nyumbani, lakini hizi sehemu zingine utuachie. Sonidan Barbers and Beauty Spa, hebu tuwapigie makofi Sonidan. Mimi naye nitasema ni asante kwa sababu my birthday was yesterday and we lost our father and we buried him on 18th. So we moved it to 18th. Kwa sababu sisi most of the time pastor ananiambia he does lunch here with men na analisha wanaume hapa, na this time round because mimi sijawahi kuwa mwanamke hata siku moja, I was born a man. Sasa nikajipata wakati ambapo wanaume wanalishwa, wacha pia sisi tuende tusaidiane nao. What I can tell sisi wanaume vile tumekaa hapa, si tumekaa hapa tunakaa wasafi sana, but sisi sio wasafi, ni kuoshwa. Sisi tu ni kuoshwa na kusamehewa. So vile umekaa hapo, usituone uone ni kama manzi Burale ana swag, Munio ana luku, Rafia ana sijui wing, nani sijui ana chain, mi nina nini. Wherever you are, if you are a man, nataka ujue ya kwamba there is no other man that has something that you cannot have if you don't make a decision. Ama ni aje? Na sasa shida yetu tu wanaume inakuanga kitu moja, tukishapenda hatujui kuacha. Sasa saa zingine unaweza penda kitu na ikupendi. Sasa ukipenda kitu na ikupendi, wewe hujui kuacha. Unasema acha niipende mo, siku moja itanionea huruma inipende. Haikupendi. Haya, unapenda pombe, unaipenda, unaipenda, inakutesa, unalala kwa mtaro, unapoteza do, haikupendi. Lakini umeinsist, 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 mwishowe unasema hii kitu nikaa itanimaliza. Haitakumaliza. Unaona nikaa nikiifanya sana itanihurumia. Unajua sasa si wanaume tukishapenda si upenda bila kujua kuacha. Lakini saa zingine kama wewe ni mwanaume, fikiria fikiria chap chap, unaweza ona hii kitu napenda nikaa inipendi.
Na since hainipendi, siwezi pea time hivyo. Siwezi fanya nikaa kazi, siwezi fanya nikaa majukumu. Unaweza penda ngois wako, lakini pia yeye si hata anakupenda hivyo sana. Juu alama mingi unazo ni zake. Mlikuwa naye kwa moto, lakini anaweza, unajua ukishanona shida zingine usifanye. Kama umenona acha kwa pickpocket. Because hizo si hautaweza hiyo industry. Wewe tafuta ile ya kukua wa kuchorea.
Kwa master.
So mimi nakwambia if you're a man, na kama ni mwanaume na uko hapa, usipende na usikose kujiuliza hii kitu napenda inanipenda pia mimi ama mimi. Unaweza fanya kitu unapenda lakini haikujazii kikapu yako. Hiyo ndio inajaza kikapu yake. Alafu 10 years from now unaanza kusema I don't know what went wrong. What went wrong? Hiyo si ni sawa? Sasa pia mimi niko hapa, nashukuru Mungu ameniweka. Hawa wanaume wanaonekana hapa isipokuwa Robert Burale ambaye alisomea Ulaya. Ulaya sio Malaya, Ulaya ni nje ya Kenya. Unajua sasa kama hujasikia Kiswahili, alisomea Ulaya ni London, ile tunasemanga maisha London. Isipokuwa Robert Burale, he also has a past just like us. Kusomea Ulaya haikumkinga kuchagua kile ambacho atakipenda. Huyu Charles amepona tu juzi, amekuwa IC, amekuwa hospitali almost 100 days after kutoka hapa. Huyu alikuwa mtu wa kupelekeza na kusukuma mihadarati na mambo mabaya mabaya, maovu machafu. Alikuwa katika genge mbaya mbaya, lakini ameoshwa. Alibadilisha mapenzi, akapata kitu inampenda afadhali. Huyu bado ni mrasta, bado faili yake iko, bado faili iko. Zile vitu amejaribu ni mingi. Unajua rasta wanajaribu mingi juu ni conscious. Sasa yeye ako conscious, amejaribu vitu mingi. Hii ni mali ya Children's Home. Vile inatuongelesha hapa kizungu ni kama imezaliwa Karen. Wa Karen ni mmoja. Hii ni mali ya Children's Home. Hii imekula huruma ya watu. Sasa wewe leo tumekuletea pale chakula, haimaanishi wewe ni kitu haiko. Huyu ni mali ya Children's Home. Na leo yuko hapa anatukorogea, anatusomea na bado anatualika kanisa Jumapili hapa NPN. Sasa wewe utakuwa mwanaume wa aina gani? Chakula uletewe, kinyozi uletewe, wasichana warembo warembo uletewe, mapasta wa kisasa. Sasa Jumapili unaambiwa kuje kanisani, siwezi. Sasa wewe nini imebaki sasa? Sio ni kuchapwa imebaki sasa. Hebu uliza jirani, jirani, sasa shida imebaki ni gani? Tumeshakuletea mapointi, tumekuletea machunte. Hawa hata ungekuwa kwa boda ungewabeba. Lakini leo tumekuletea short corner. Kuona ushafika. Sasa tumeshafanya hiyo. Huyu ndo pastor hapa NPN. Then tuko hapa na Pastor Deno. Bado ni kijana msanii, roga roga, bora bora. Bado ako hapo kwa soko yuko. Sasa taka we ni dem. Ka we ni dem. Unasema you are looking for love. Love is here. Love is here. Mapenzi, mapenzi ya Mungu, mapenzi imejaa. Mapenzi ambayo una uzima wa milele unakungojea. Hiyo si ni sawa? So nitamkaribisha kwa sababu tulikuwa tumemuomba Robert Burale aje. Robert amekuwa hospitali mwezi mmoja. He's been in hospital for 1 month. Na bado alisikia kuna kitu ya wanaume, akasema wacha akuje. Na akakuja, alikuwa amevaa zile masuti zake, akasema hawezi kuja hivyo. Alikuwa hata na shati nyingine hapo moto. Ilikuwa moto, alikuwa inashikwa inachoma. Tukamwambia hiyo ni moto sana. Sasa mkiona tumeandika hapa 1 plus 1 is equals 3, is that mimi na wewe kuna mtu watatu ako hapa. Hatuwezi muona, huyo ni Mungu. Sasa that is why 1 plus 1 is equals to 3. Na sisi wote tuko hapa, there is always an account we don't count, but 1 plus 1 is equals to 3. Simkaribishe na wasee, msicheki hivyo Roba. Mnamshtua bana. Mchekini, mwambieni Roba hi. Hey, wasee bana, watu wa mtaa wasee, mwambieni Roba hi. Hi Robert, say hi Robert. Aweka kaswaga, sema hi Robert. Fanya hivi mkono, sema hi Robert. You're welcome. Robert Burale, welcome here.
Bwana, praise the name of the living God. Hiyo amen ni kama mnapenda shetani. One more time. Ngoja. Praise the name of the living God.
I think hao ni watu wa Arsenal hao. Nanyi leo hakuna kitu mzuri kama kuona vijana wanapenda Mungu, kwa sababu vijana wengi wako kwa maisha ya usherati, ya pombe. Najua kuna wale wanaume mmekuja hapa kutafuta mademu. Hapa mnatafuta nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wasichana msiwe maslay queen tafadhali. Mtafute nani? Mwenyezi Mungu. Ule alitoa pasta wetu kutoka Children's Home kumpatia sauti na atakutoa pahali huko. Kuna wengi mnasema labda kwenyu hamna pesa, mnapitia shida, changamoto, na mnasema Mungu atatukumbuka kweli. Kama Mungu alitukumbuka sisi, mbona asikukumbuke? Kama una swali mengi, mapasta wameshindwa kujibu, piga magoti, mwambie Yesu, niongeleshe tafadhali. Na tumekuja hapa of course na hao ni marafiki wangu wote na kucelebrate birthday ya my good friend Bishop Welly Odendo. Na aliponiambia, of course in conjunction with Pastor Rafian and the other men of God, tunakuja just to have a meal with everybody. I said, in fact, haja si chakula, ni fellowship. Sasa watu wanakula, wanapendana, tunafanya nini? Fellowship. Na hapa tuongei mambo ya upuzi, tunaongea mambo ya Mwenyezi Mungu. So tunajua na tunatumai mtakapotoka hapa mkienda manyumbani kwenyu mtakuwa mmesikiza, mmeshiba kiafya, kimwili, lakini pia kiroho mmepatiwa maneno ya mawaidha mazuri. Kweli ama uongo? Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kijana hapa muna struggle na vitu, na mimi nitasema hii, Bishop alisema nilisomea Ulaya, lakini shida shetani anatupia mtu si za Nairobi peke yake. Ukienda Ulaya zinakufuata huko, lakini naye uzuri pia Mungu yuko huko. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wengi hapa mnafikiria labda mna shida mingi, kuna zile vitu mnafanya mpaka mnasema kama itajulikana itakuwa ni aibu, lakini ukienda kwa Mwenyezi Mungu hakuna aibu unafaa kuwa nayo. Mwambie Mwenyezi Mungu nisaidie. Hata wasichana, Mwenyezi Mungu nisaidie. Hapa unasikia, mimi sikujua Rev alikuwa kwa gang. Lakini ungeweza kupiga nani ngeta hata wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda. Na Pastor Rafian, God bless you for doing this every Thursday. The Lord richly bless you that you are reaching out to the greater society, and these souls are a crown for you in heaven. That many are forgotten, but when the church comes and meets the needs of the people, some of these people here labda hata hawajakula tangu jana. So just giving them a meal, they are seeing God in you. And you have come to celebrate our bishop's birthday. Many people wange celebrate kwa hoteli kubwa kubwa. Ukiona mtu ananyenyekea kusema na kusherekea na watu ambao si wajui, lakini watu Mungu anapenda, huyo ni mtu ana roho. So tumpigie Bishop tena na birthday yake makofi. No, unless you're jealous, can you clap like you mean it? Hallelujah. And just to appreciate you, Pastor Deno, tushahubiri kwa kanisa yake, anafanya maneno makubwa sana. Ni Gitaru. Gitaru, na Mungu akuinue tafadhali, sio tushikilie, kwa sababu hii generation yenyu shetani anawaandama sana. Tukienda TikTok, wanaume wanavaa kama wasichana, wasichana wanajaribu kuvaa kama wanaume, mwanaume anakatia mwanaume, msichana anakatia msichana, na hiyo ni tabia ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So leo tumekuja kusherekea as we are celebrating our brother's birthday. We are saying we love all of you because you are part of one family. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ruhusa ya Pastor Rafian being the organizer convener, tungependa to dance tu wimbo moja. Is there a song we can dance to? Na udance ndio chakula iende chini, cause kuna chakula ya kutosha. Chungana kama kuna Waluya hapa itatosha. Mimi ni Mluya.
Wanauliza nini pia?
Wangapi ni Waluya hapa?
Salama.
Bwana Yesu asifiwe. Mluya saa chakula tutamjua. Hatukuli kushiba, tunakula kuchoka. Bwana Yesu asifiwe. So ningependa Mluya ndio huyu. Ningependa just As we said,
To see the humility in him and being able to do this. See, it's not an ordinary thing. And for that, we love him even more.
It's a good thing that Bishop Odendo decided to celebrate his birthday with other men mtaani. We've had a great time. We have fed the men. And to be honest, some of these men maybe have not had 3 meals a day. So tumeomba, tumesikia worship, tumefellowship, tumekula na tumewapatia manguo. That the church and well-wishers wamepatia na manguo. So I think it's a good idea.
Thing. To say the truth, we usually do it in a small way, pale tu chini ya ile mti. And we make ugali and whatever, tunakam tunashare na wasee pale. But Bishop, of course, knows the things that we do here. Akasema, because Bishop is very invested in men, is very passionate and na anapenda wanaume sana. So akaniambia, kwanza hiyo siku Wednesday fulani itakuwa birthday yangu. Si upange nikuje ni celebrate na hawa wanaume wako hiyo birthday yangu. So hii ilikuwa idea.
That first step, kuja kanisani. From there, we'll clean you up, we'll get you on track, and things will work from there. True. Yeah.
Bonga na Mkenya.